Bwana asifiwe sana. Na kwa upako huu, haleluya, kwa kanuni hii tutaona Mungu akifungua watu, mapepo yataachia watu, watu watanena katika ulimwengu wa roho, haleluya, watajazwa Roho Mtakatifu, haleluya, watu watabarikiwa, watainuka kwa jina la Yesu hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kuhakikishia lazima iwe. Mwambie mwenzako, lazima nibarikiwe, lazima nibarikiwe, lazima niinuke, lazima nitoboe. Nilichopewa na Mungu lazima kifanikiwe. Hakuna kulala maono hapa, haleluya. Hatutayaasi maono yetu, wala hatutayakimbia, wala hatutavunjika moyo, hatutarudi nyuma. Kwa nini? Biblia inatuambia tufundishwe sheria, tufundishwe namna ya kuishi, tufundishwe namna ya kuenenda. Alafu Biblia mstari wa 23 wa Kutoka ile sura 18 mstari wa 23 ikamalizika sema hivi, ikiwa utafanya hivyo na Mungu anakuagiza hivyo, wewe pamoja na hawa mtastawi. Yako mambo kadhaa tunaweza kujifunza kwa Haruni na yakatusaidia. Yako mambo kadhaa tunaweza kujifunza kwa Haruni na yakatusaidia. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Jambo la kwanza, Haruni alikuwa mtu mwenye ushawishi, lakini pia mtu wa kiroho. Alikuwa mtu wa kiroho na mtu mwenye ushawishi. Kazi ya kuwatoa Israeli sio ndogo, ni kubwa. Ni kazi ambayo sio ya mama, ni kazi ambayo sio ya kawaida, ni kazi ambayo sio ya mchezo. Kwa hiyo anahitaji watu wanaoendana, wanaoaminiana, lakini wenye nguvu fulani katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Taifa la Israeli leo ni taifa ambalo lina heshima, ni taifa ambalo linailisha dunia teknolojia pia. Lakini Mungu hakuanza na watu wenye maarifa ya kiteknolojia, hakuanza na watu wenye elimu, ingawa alijua lazima liwe ni taifa lililofanikiwa kiteknolojia, ni taifa lililofanikiwa kwenye nyanja tofauti tofauti, ni taifa linalotegemewa, watu wake wanategemewa. Lakini kwa nini anaanza na watu wa kiroho na wenye ushawishi? Kwa sababu wanajua wanaenda kuongoza watu, wanaenda kutegemeza watu, wanaenda kuchomoa watu. Kwa hiyo wanahitaji kuwa watu wa kiroho na wenye ushawishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Musa, tusome katika Kutoka 28 mstari wa kwanza. Kutoka 28.
Umlete Haruni ndugu yako karibu nami,
Umlete Haruni ndugu yako karibu nami,
na wanawe pamoja naye,
na wanawe pamoja naye,
miongoni mwa wana wa Israeli,
miongoni mwa wana wa Israeli,
ili anitumikie katika kazi ya ukuhani.
ili anitumikie katika kazi ya ukuhani.
Haruni na Nadabu
Haruni na Nadabu
na Abihudi na Eleazari na Ithamari wana wa Haruni.
Abihudi na Eleazari na Ithamari, hao wote watoto wa Haruni waletwe mbele za Mungu wapate kumtumikia Mungu katika kazi ya ukuhani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa nini Mungu anasema umletee Haruni? Huyu bwana ni mtu wa kiroho. Huyu bwana ana ushawishi, na kazi inayotakiwa inahitaji watu wa kiroho, na kazi inayotakiwa inahitaji watu wa ushawishi. Evidence ya kwamba ni mtu wa kiroho anakubalika na Mungu. Evidence ya kwamba ni mtu mwenye ushawishi, anamshawishi Mungu ampe kazi ya ukuhani, ambayo sio rahisi, sio kawaida. Mungu umshawishi akupe kazi yake. Sio kawaida Mungu umshawishi Akupe kazi ambayo anajua ni ya thamani, ni kitu cha pekee. Bwana asifiwe sana. Mungu anahitaji kanisa la watu wa kiroho. Kanisa la watu wa kiroho linaweza likawa na ushawishi kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tukisema tutakuja kwenye maombi ni kwa sababu tunataka kuwa watu wa kiroho. Amen. Mungu anashughulika na maisha ya mwili akianzia rohoni. Ili tushawishi Mungu kufanya makubwa, lazima kwanza tuanze kwenye maisha ya kiroho. Maisha yetu ya kiroho lazima yatafasiri kesho yetu. Haleluya. Maisha ya kiroho ya mama, maisha ya kiroho ya baba, maisha ya kiroho ya mtoto, maisha ya kiroho ya familia yataamua hiyo kesho ya hiyo familia inaenda kuwa nani, wanaenda wapi, wanaelekea wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema tunu za Haruni, kwa sababu tunahitajika tukawe watu wa kiroho. Tunahitajika tukawe watu ambao wana dive, wanaogelea, wanatembea katika ulimwengu wa roho. Katika kila wakati unajua yako mambo ya kimwili na yako mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho ndio yataamua mambo ya kimwili. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndoa zetu zitapona ikiwa tutakuwa wa kiroho. Amen. Kazi zetu zina amani ikiwa tunakuwa watu wa kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiyajua mambo ya rohoni, Mtume Paulo anasema mtu wa rohoni anajua mambo yote, lakini wa mwilini hajui yote. Wa rohoni anaona, anajua kitu gani kinakuja, hivyo anawahi kuchukua tahadhari. Haleluya. Na ili uyajue hayo, lazima uwe na kariba kama ya Haruni. Bwana asifiwe sana. Haruni alianza akiwa mtu wa kiroho, a spiritual person. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu akikutazama anataka uwe mtu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya hitaji ulilolileta, Mungu anataka uwe mtu wa kiroho. Unaweza ukawa uko hapa una ugonjwa, una kesi, una mateso, lakini usiang'ang'ane na hayo mateso. Kwanza geuka ukawe mtu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Itatuponya tukiwa watu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Nilifurahi nikamwona mtu mmoja hapo anafua huku anaomba, yuko rohoni wakati wa maombi. Nikasema hakika inahitaji tukawe watu wa kiroho. Mungu anatafuta watu kama hawa. Mungu anatafuta vijana kama hawa. Mungu anatafuta kanisa kama hilo. Mungu anatafuta wamama kama hao ambao wamejiconnect kila wakati, wamejiconnect, wanatembea na madhabahu ambayo inaongea ndani mwao, wanasiona ya kwamba hii hali ninayopitia sio ya kawaida. Nani atanitoa hapa? Ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiwa kiroho utakanyaga vyote, lakini vyote havitakukanyaga wewe, ila vyote utavikanyaga na utavuka salama. Utapita mahali ambapo wengine hawapiti. Utaishi mahali ambapo wengine wameshindwa. Utapasua mahali ambapo wengine hawawezi. Mungu anamwambia Musa, ulifundisha kanisa siri yangu, uambie siri. Yethro anamwambia Musa, lifundishe hili kundi habari ya siri ya Mungu na wao watapata kufanikiwa. Kabla Musa hajafunuliwa hiyo siri na Yethro, watu walikuwa wameteseka, watu walikuwa na shida, watu walikuwa na matatizo. Ilipofunuliwa hiyo siri, Yethro akamwambia mkwewe, Biblia inasema ikiwa utafanya hivyo na watu wako wakaamini hivyo, ndivyo itakavyo mambo watakuwa mazuri, wataenda nyumbani kwa amani. Kila kinachokuja kitapanguliwa kwa jina la Yesu hai. Mtafute Mungu maadamu anapatikana. Mtafuteni Mungu maadamu yu hai. Mtafuteni Mungu maadamu yupo. Muulizeni Mungu maadamu anajibu. Mtafuteni Mungu maadamu anajibu. Haleluya. Wakikata tamaa wao, wewe hautakata tamaa. Kwa nini? Wewe ni wa kiroho. Wewe ni wa kiroho. Sehemu yako ya mwili, ile sehemu yako ya roho inakuwa nguvu sana kuliko ile sehemu ya nini? Ya mwili na ya nafsi. Kwa sababu gani? Unamtafuta Mungu, uko karibu na Mungu.
Amen.
Haruni, Haruni, mwambie mwenzako Haruni Haruni, jitu lililojaa roho, jitu limejaa nguvu za roho, kiasi cha kumshawishi Mungu.
Haruni, jitu lililojaa roho, jitu lililojaa nguvu za roho, kiasi cha kumshawishi, ikiwa alimshawishi.
Ikiwa alimshawishi Mungu, Mungu akajua Farao hawezi kushindikana. Kwa huyu jamaa hata Musa asipoenda, yupo Haruni, kitaeleweka kitu.
Amen.
Ya. Piga Yesu makofi, haleluya. Unajua Mungu anatujua. Unajua Mungu anakuelewa. Unajua Mungu anakuona. Anajua hata kama Askofu Njige hayupo, ila uko wewe. Baba anasema Mungu ana uhakika kazi yake itasimama. Mungu ana uhakika mapepo yatapigwa. Tatizo lolote litakalosimama litashughulikiwa.